Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa ndugu mtazamaji, bila shaka tuko katika siku ya tatu ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, tukiwa tunaendelea bado kukumbushana ili kuweza kuziboresha funga zetu ndani ya mwezi huu. Leo hii nataka tuzungumzie kuhusiana na swala ya tarawih. Sala ya tarawih, wako wale ambao wanaswali rakaa 24, wako ambao wanaswali rakaa 8. Iwe vile itakavyokuwa, lakini muhimu jitahidi sana ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ili uweze kuswali swala kama ile. Ni swala ambayo tunajua ni sunna kweli na lakini ni miongoni mwa sunnatin muakkada ambazo zimeweza kukokotezwa, zimesisitizwa sana. Kwa hivyo tujitahidi sana kuweza kufanya wingi wa swala kama hii. Ni swala ambayo inapatikana ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani pekee, kwa hivyo nje ya Ramadhani haipo. Kwa hivyo hii ni fursa, tujipinde, tujitahidi. Najua wakati mwingi watu tunangoja wakati wa kufungua pale ndio tuweze kula. Kwa hivyo kula kwa kiwango ili kuepuka kuzidiwa, kupitwa na usingizi, kukosa swala kama hii ambayo ni muhimu mno miongoni mwa swala ambazo ni miongoni mwa sunna ambazo zimeweza kukokotezwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema katika hadithi yake kwamba innahu man qama ma'al imama hatta yansarifa kutiba lahu qiyama laila, yani yule ambaye ataiswali tarawih mwanzo mpaka atakapomaliza imamu, yani yeye pia akiwa yupo nyuma yake atakuwa ameandikiwa kana kwamba amesimama usiku mzima, yani unapata thawabu ni za mtu ambaye amesimama usiku mzima. Kwa hivyo kipindi kidogo hichi kisikufanya ukakosa fursa ya wewe kuweza kuandikiwa thawabu za mtu aliyeweza kusimama usiku mzima. Tujitahidi, ni muda mfupi baada ya swala ishai, jiandae. Maandalizi ni muhimu pia katika kila kitu, kama ambavyo unajiandaa wakati unataka kufunga unafuturu. Kwa hivyo pia ukifuturu, piga kwa hesabu, piga kwa mipango ili upate hiyo fursa ya wewe kuweza kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika swala hii. Wale wanaomaliza ishai, huu ndio muda wa kuweza kujenga urafiki. Mwambie mwenzako umemaliza kuswali, tulia kidogo hapa tuweze kupata kuswali tarawih. Na hii ni siku 29 hadi 30 tu. Baada ya hapo una mwaka mzima hakuna tarawih. Kwa hivyo tujizatiti, tuhimizane, tusaidiane, tusukumane katika kuweza kufanya swala kama hii ambayo ni salatu tarawih ambayo ipo ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Wassalamu alaikum wal afwa minkum wa Ramadhan karim wa sawm makbul.